Baba Isaya Swag MC.
Mwenzenu najijutia, nawahi kukufuru Mungu, kwa nini nilizaliwa? Wanangu wa 90, 98, piga kelele! Mwenzenu najijutia, nawahi kukufuru Mungu, kwa nini nilizaliwa?
Sikia mambo.
Lakini sawa,
Mola
lakini sawa, Mola ndo alisha kinachoniuma roho nikitazama mwanangu mimi anavyonitegemea wenyewe sana. Asante DJ. Yaani lengo sio kuimba, lengo ni kukumbusha kwamba nyimbo za zamani zilikuwa zina ujumbe. Mwana anakaa anawaza, anafikiria dunia, akizaa mtoto wake atamwachia nini siku anakufa? Hmm? Hizo ndio nyimbo zetu sisi watu wa zamani, ni shanga zinagai, sio sasa hivi. Hmm? Enzi hizo hata kama nyimbo inahusu mtoto, anaimbiwa mtoto, unaona kabisa huyu mtoto amezingua, lakini amekaza. Unamjua mtoto Idi wewe? Mtoto Idi kazua balaa, kijana Idi kazua mikosi. Mtoto ni mdogo kazua balaa, lakini amekaza. Sio watoto wa 2000 sasa hivi. Utasikia huyo mtoto, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Nini watoto 2000 kutaka tu kukaza? Wanaume, mimi ndo ile pisi ambayo ukinikuta baa unajisemea kimoyomoyo, oya oya, mtoto namlewesha afu naondoka naye. Kaka, amini usiamini, utalewa wewe na nitakuibia. Yaani silewi. Mimi sio hizo pisi zenu, sijui just one glass of wine. Cool babake. One glass of wine ya nini? Oya, mimi nakunywa pombe. Yaani kiufupi mimi ni mlevi. Na sichagui pombe, nakunywa pombe yoyote. Na swala la kuchagua sio tu pombe. Bro, mimi hata mwanaume sichagui. Na date mwanaume yoyote kikubwa awe na pumzi na anapumua, I will say yes. Kwa level niliyofika, na date kitu chochote jamani. Yaani hata kama mtu hana future, anaonekana kwenye jamii haeleweki. Yaani ni kwangu ni sawa. Hata kama hana muonekano, sio ana mitatu ya makaburi mwili mzima. Watoto 2000 mnacheka, mtayakuta. Alafu watoto 2000 msifikiri sisi tulizaliwa hivi mishangazi. Oya, sisi tulikuwa mapisi. Mimi nilikuwa na chuchu saa 6. Huko dada deki. Nilikuwa na chuchu mpaka nilikuwa nachukua fukufuku. Unajua fukufuku wewe? Unaweka fukufuku hapa ili utatisha wanyama hizi. Oya. Wakaka hawajadata. Nimedata mimi hapa nilipo. Nina watoto watatu, kila mtoto na babake. Maisha ni magumu, sijaolewa. Hela ni sina. Kisilani kiko juu, high temperature. Ukilala unasonya, ukiamka unasonya. Nyie kuwa shangazi ni kipengele. Msifikiri huko kwenye vikoba sio watu wanafanya fujo, sio kwamba tunapenda. Ukienda baa ukaagiza kinywaji, mhudumu akawa anakusonya tu amekununia, ni sisi ni shangazi. Maisha ni magumu guys. Eh? Watoto 2000, punguzeni spidi. Punguzeni spidi jamani. Unakuta mtoto 2000 yuko busy anafundisha mapenzi. Unajua mapenzi wewe? Yaani huko mtandaoni unajua ukitaka kumletisha mwanaume kula kibibi. Kunywa maji ya bamia. Mimi mnajua mapenzi nyinyi. Sisi tulilishana yamini. Unajua yamini wewe? Unakata kidole chako na kidole cha mpenzi wako unaunganisha damu. Tuliunganisha damu tukasahau kuunganisha moyo. Punguzeni spidi jamani. Sisi zamani tulikuwa mpaka tunamaliza shule tuko na bikra zetu. Yaani bikra labda zitolewe na baskeli. Sio sasa hivi. Mtoto 2000 hajavunja hata ungo. Ana mbaba wake. Alafu mtandaoni anajiita sishikiki. Wewe ushikiki baba.
Nimefika geto mpaka univue nguo, wewe ni mwamba. Unaanza na kitenge unakutana na jeans. Ukitoa jeans unakutana na skin tight. Ukitoa skin tight unakutana na chupi ile nguo ya ndani. Imeandikwa TMK wanaume, ina mjani hapa juu kwenye plastiki. Hapo ni umenivua nguo unashusha pumzi kwanza. Stage 1, stage 2 kunisogelea. Kakaangu ulikuwa unisogelei. Eh. Ukisogea na mimi nasogea. Ukisogea na mimi nasogea. Labda niwekee movie ya kutisha. Niogope ndio kukupatia. Hapo at least umewini. Lakini sio watoto 2000 hizi kenge. Zinatoka huko zinakotoka zinakuja geto. Hata kama hujaziita. Akifika tu baby, kwanza anakuja anakufuna bigiji, mdomo usinuke. Anajua anachokifanya. Yaani mtoto 2000 anachukua mapenzi ni kama fursa au ni jukumu lake. Akiingia tu baby, washroom ni wapi? Anaingia washroom, anakuja pap, kavaa t-shirt lako kubwa, nakaa kwenye sofa. Yuko tayari yani. Ni wewe utaamua, utakula ndo utakula au utakula ndo utakula. Wanaume, ukiniita geto najua nini nataka, acha kujizungusha. Yaani ukiniita geto naelewa ninachokitaka, acha kuniambia sio nikuwekee movie Friend with Benefit ya nyoko. Movie ni ya nini? Fuata movie hapa. Wewe nikiingia geto, connect Bluetooth mwanangu. Nikishasikia tu Bluetooth connect. Naelewa oya, kinachofuata hapo. Mtu ananiwekea movie, nifuate TV, watu kuna TV. Eh? Unaniuliza baby umekula? Nimepata kula. Baby kwani mko wangapi? Wewe inakusaidia nini? Ni muda wa show, piga show niondoke. Watoto wa 2000 punguzeni spidi. Sisi zamani hata kutaka kuolewa unawaza. Unawaza unakutana na mwanaume wa design gani? Kumbuka unakuwa hamjakutana kimwili, huelewi chochote maskini ya Mungu. Lakini sio watoto wa sasa hivi. Ameishi na mwanaume miaka 6. Amezaa mtoto mmoja, katoa mimba 2 na anaolewa. Yaani hakuna cha kumshangaza huko kwenye ndoa. Na hata kanisani pale siku ya harusi yake, siku ya ndoa, sisi tunaulizwa kabisa zamani, hey jamani, MC anauliza mlikutana wapi mpaka mkawa mtu na mume wake mkakubaliana kuoana? Enzi zetu mtu unasema kabisa, mimi kiukweli, Bwana Yesu asifiwe. Tulikutana kwenye majumba ya sinema za Yesu siku ya Christmas. Watu wanashangilia. Mtoto 2000 unamuuliza mlikutana wapi? Hey, kiukweli. Asante MC kwa kunipa maiki. Sisi tulikutana. Tulikutana kidimbwi. Ya Mungu. Tukutana kidimbwi, then tukaenda pale kwa Vikepu, hello jua ile alfajiri. Oh, ile siku kulikuwa na vibe. Nilipanda juu ya meza nataka kuanguka bibi akanidaka. Mtoto 2000 punguzeni spidi. Na hongereni nyinyi sasa hivi mnaolewa, hata mnapoolewa nyimbo zenu ni nzuri, sijui wewe ndiye chaguo la moyo wangu. Nikikumbuka niliolewa nilivaa satini. Nyie mna maisi nzuri sasa hivi, you gotta be, gotta what, you gotta nini. Oya, si enzi zetu tunaolewa MC alikuwa mjomba wako mkubwa. Na nyie mlikuwa mnapigiwa nyimbo, sisi tulikuwa tunapigiwa vibao. MC anakwambia, tunakaribisha maharusi wetu, tunaomba utupigie kibao cha Somali.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.